Rais wa Kenya William Ruto amekubali kuketi meza moja na hasimu wake kiongozi mkuu wa upinzani nchini humo Raila Odinga kwa ajili ya mazungumzo yatakayoleta maridhiano na mapatano baina yao. Habari zaidi kutokea Kenya zinaeleza kuwa Rais wa Kenya William Ruto ameweka wazi utayari wake wa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na kiongozi wa upinzani nchini humo Raila Odinga katika jitihada za kumaliza maandamano ya kupinga serikali ambayo yamekuwa yakiitishwa na upinzani. Ruto amesema hayo Julai 25 kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba yupo tayari kuonana na Odinga mara tu atakaporejea akitokea Tanzania kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu. Katika ujumbe huo, rais huyo wa Kenya amebainisha kuwa atarejea nchini humo leo jioni na kwamba muda wowote yuko tayari kukutana na kiongozi huyo wa upinzani. Hatua hii imekuja baada ya miezi kadhaa ya maandamano ya kuipinga serikali ambayo yamezua taharuki kubwa kitaifa na kimataifa. Tangu kuapishwa kwake Septemba 13, 2022 kama rais wa Jamhuri ya Kenya, serikali ya Ruto imekuwa ikikumbwa na maandamano ya mara kwa mara ya upinzani yanayotishia kuitumbukiza nchi hiyo katika machafuko. Awali, serikali ilibainisha kuwa mazungumzo yeyote baina ya hizo pande mbili yangefanyika kupitia wabunge wao bungeni na kwamba hakutakuwa na mambo ya kugawana madaraka wala kushikana mikono kama ilivyotokea katika utawala uliopita. Ofa hiyo ya mazungumzo imetolewa muda mfupi baada ya Odinga kuishitumu serikali kwa kusubiria rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye aliwasili nchini humo wiki mbili zilizopita ikiwa na lengo la kupatanisha mzozo huo unaohusishwa na kupanda kwa gharama za maisha na uchaguzi. Kwa mujibu wa Odinga, Rais Samia ambaye alitaka kufanya suluhu kupitia mazungumzo baina ya pande zote mbili zenye mzozo, nia hiyo haikutimilika kwa kile kinachodaiwa serikali haikumpa ushirikiano kwa siku mbili alizokuwepo nchini humo.